Njia iwe kubwa, kwa hiyo viti na vigawa katikati, vingine vinaelekea huku, vingine vinaelekea huku. Nataka tunaenda mwendo wa basi. Bila shaka mkiona haya mabuti mnajua kabisa hili ni jeshi. Hapa ni jeshi, hapa ni mwendo wa basi, ni pa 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 pa, mambo yameisha.
Amen.
Bado kiti kimoja hapa kitoke, nataka nafasi kubwa. Katikati hapa ndo pawe na nafasi, katikati hapa ndo pawe na nafasi. Haya, Bwana asifiwe. Haya, tendo linalofuata ni bibi harusi aweze kuingia ndani. Bibi harusi yupo kwenye mlango pale, kwa hiyo atatokea pale. Haya, twende nusu wimbo, nusu wimbo, twende. Haya, simama hapo hapo, simama hapo hapo, simama hapo. Haya, asante, asante. Kabla mambo yote, ili tuweze kujua tuna baraka zote za kuendelea na jambo hili, kwa sababu bibi harusi ndiye anayetolewa mahari ama kama kununuliwa au kuletwa upande wa pili. Ni vema tujue kwamba taratibu zote zimefuatwa na upande wa bibi harusi wanamtoa mtoto wao kwa baraka zote. Sasa namuomba mtu ambaye kama kweli kabisa taratibu zote zimefuata na wanamtoa kwa baraka zote, aende pale pale alipo bibi harusi pale pale, alafu nimpelekee maiki pale aniambie mimi fulani bin fulani, aidha ni mzazi au ni kwa niaba ya mzazi au kwa niaba ya ukoo, namtoa fulani bin fulani aolewe na fulani. Akimfahamu majina mtoto wake na akamfahamu majina kijana anayemuoa, inawezekana kabisa tendo hilo kweli lina baraka zote. Lakini kama yeye hajijui majina, binti anayemtoa hamjui jina, au kijana anayemuoa huyo binti hamjui jina, tutaanzia mashaka hapo kwamba inawezekana kuna kitu hakikuwa sawa. Kama kuna mtu ambaye anamtoa, nyoshe mkono kwanza nimjue. Okay, kumbe yupo kweli anayemtoa. Sijui kama hiki mmejaribu kujua kuona inaongea. Okay, inaongea. Sasa hapo niambie, mimi fulani bin fulani kwa niaba ya ukoo au ni ndani kwa binti namtoa nani aolewe na nani? Karibu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Jumanne John Mwambenja.
Ndio.
Kwa niaba ya familia ya Mwambenja ninamtoa Sara Efraimu Mwambenja aolewe na Joshua Filipo Ng'oka.
Ndio. Ehe. Amen, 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 amen. Haya, asante sana. Nimwambia hapa ni jeshi, ni pa pa pa, mambo yameisha. Asante sana, tunakushukuru. Kabidhi maiki, hiyo imeisha hiyo. Baada ya hapo kitendo kinachofuata ni kijana wetu aende akahakiki anayetaka kumwoa ndo huyo au wamemletea mbuzi kwenye gunia. Kabla binti hajaingia hapa, hajaja hapo, binti awe pale pale, kijana atoke hapa aende akaone mwenyewe. Akifika pale moja kwa moja atafunua hicho kilichoziba usoni, ataangalia kama ni mwenyewe, atainua mkono moja kwa moja. DJ, tunaomba wimbo. Haya, twende sasa. Taratibu, taratibu hapo, taratibu.
Harusi haraka sana, nenda upande awe kushoto kwako, alafu wewe nishikie tu mkono huo, shikie tu mkono niletee hapa taratibu kabisa. Sasa naomba njia hapo moja kwa moja, naomba maharusi wasogee hapa mbele. Haya, ruhusu wimbo moja kwa moja, twende tuanze kuja taratibu kabisa.
Leo ni furaha, ni furaha, leo ni furaha, ni furaha, leo ni furaha, ni furaha. Tunategemea makubwa kwa sababu ya maamuzi yenu ya kuwa pamoja. Tunajua mmepiga hesabu, tunajua mmehesabu gharama, kwamba iwe iwavyo imani ya uashi, kwamba iwe iwavyo maombi ya ufunguzi, kwamba iwe iwavyo injili itachapwa. Leo ni furaha, furaha, ni furaha, furaha, ni furaha, furaha, ni furaha, leo ni furaha, furaha, ni furaha, leo ni furaha, furaha. Haya sasa ni nasaha kwa mwanaume. Mwanaume kaa tayari kwa kupokea nasaha.
Uliyempata sio mtumwa, uliyempata ni msaidizi. Kazi zote unatakiwa ufanye wewe, huyo ni msaidizi.
Haya, asante. Haleluya. Bila shaka wote tumefahamu bwana harusi na bibi harusi ni wepi. Naomba bibi harusi afunike tu, afunike tu.